Fi mithli hadha al-yawm wa bakar. Yuko wapi ambaye alifunga Ramadhani iliyopita tukafungua naye mwaka jana? Kafunga lakini tukafungua tukaswali Idi, akawepo katika siku ya Idi kama ya leo. Tena bahati nzuri sana wa Bakar akawa amefika mapema akiwa anatarajia kheri. Lakini Idi ya leo tumekusanyika hapa, tunaowafahamu na tusiowafahamu hawapo, wamezikwa. Sasa unahisi mimi na wewe kwani tumempa Mungu nini kubwa hiyo mpaka ametuweka mpaka amekukutanisha na siku nyingine? Maana yake tumshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia tuendelee kuwatakia kheri viongozi wetu wanaotuongoza. Mheshimiwa Mufti wetu wa nchi, namna ambavyo anatujenga katika umoja wetu, lakini akipambana kwa ajili yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ukiacha na kuwa ni mwanamke, lakini rais ambaye anapambana kweli kweli kwa yale ambayo walikoishia wenzake, anaendeleza kwa kiwango kikubwa kama vile sio mwanamke. Kwa hiyo ni lazima pia tuwatakie kila la kheri na tuwaombee kwa Mungu, maana yake waendelee kutuongoza vizuri na kuisimamia amani hii ambayo tumekuwa nayo toka tumekuta nchi yetu mpaka sasa tunayo. Ndugu zangu, unajua tunaingia kwenye mitandao kule. Leo hii dunia inabadilika. Watu mitandao tunaitumia na nili. Unakuta kuna mtu mwingine anazungumza, anahamasisha watu. Inawezekana yeye hayuko Tanzania hapa, yuko huko, anatumia mitandao. Anasema tuingie barabarani. Tuingie, tushike silaha, tupigane. Kuelewa? Anazungumza tu, lakini ni baada ya kushiba. Mtu akishashiba, maana yake anaona hata hii amani tulionayo anaiona kama vile sio lolote. Mheshimiwa Diwani, sisi tumesoma kwenye vyuo vyetu pia na wanafunzi ambao ni wa nchi za jirani, Mozambiki, wa Kongo, wa Malawi, unaelewa. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, Mheshimiwa Mdaji, nilikuwa nasoma naye darasa moja, ni Mburundi. Burundi. Wakati huo maana wanafunzi wakati huo sio walimu, lakini unajua kuna wakati fulani anajisikia yani unakuta umelala usiku, lakini anashtuka. Shtuka. Muuliza tatizo lako? Maana kulikuwa na vita sana imetokea watu wame. Ananiambia sikiliza rafiki yangu Salumu. Walikuwa wanaita Salumu Msingile, Salim Msingile. Ananiambia sikiliza nikwambie. Anasema mimi ingetokea wameingia watu kwetu. Bahati nzuri mimi nikachomoka kidogo nikawa niko nje ya eneo la nyumba. Anasema nimeshuhudia baba yangu na mama yangu wakiwa wanachinjwa nikiwa naona. Sasa wewe chukulia ndio ingelikuwa ndio Tanzania. Yaani amani tulionayo hii maana yake ndio maana tunasema hivi, sio kwamba tunasema labda viongozi labda watufanyie nini. Maana mwingine anasema shehe anajipendekeza kwa rais. Tunamwombea rais kwa hali yoyote. Imeeleweka vizuri? Wewe kama umpende sisi tunapenda. Lakini anasema mbaya zaidi, mbaya zaidi. Anasema tulikuwa na mdogo wangu mdogo kachanga, bado kachanga. Anasema wale majitu ni makatili ya kiwango kikubwa sijapatapoona. Kama watu wanaweza, mwanadamu anaweza akawa na roho mbaya ya kiwango hicho. Anasema mtoto yule walimweka kwenye kinu wakamtwanga kama mahindi. Hivi wewe mdogo wako kabisa, mtoto wenu wewe unaweza hali kama hii? Sasa tunapozungumzia amani, ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, wa Makuraishi walipokuwa wanaleta jeuri, Mungu anawaambia hamkumbuki wa amanahum min khawf. Mwenyezi Mungu aliwapa amani baada ya kupitia kwenye mateso ya muda mrefu, mmepitia kwenye mateso, alafu baadaye Mungu akawapa amani. Kwa hiyo kwa maana Mungu anamwambia amani hiyo Makuraishi msiichezee. Na sisi wa Tanzania amani tulionayo tusiichezee. Siku na mama gani yule alikuwa nanilia hapa? Nchi gani jirani hapa? Somali, si Somali. Nchi ile vita vita ile nchi gani? Somali. Anateseka mama barabara. Maana yake vile pigo amekuwa haelewi anaelekea wapi. Ana watoto wake kama saba. Lakini ameteseka nao kwenye majangwa, hana chochote, akiwa anatafuta msaada angalau afike nchi jirani. Alianza kumzika mtoto mmoja mmoja baada ya kukosa huduma, wa kwanza, wa pili mpaka wa saba. Sasa wewe ukiwa na amani, unaswali umetulia. Uelewa? Umeme umeletewa mpaka nyumbani kwako. Unaweka TV, umeweka mguu juu kwenye sofa unaangalia. Unataka vurugu kweli?
Mtu hatari sana, ni mtu mbaya. Au tuwachukie, tuwaambieni nyinyi hapana, nyinyi ni, tuwaambie tena, tuwaambie hivi, nyinyi ni sharrul bariya, nyinyi ni viumbe wabaya. Yaani kama kuna viumbe wabaya duniani, tuwaambie nyinyi ni viumbe wabaya, sharrul bariya. Mungu amezungumza kwa viumbe wabaya sana, hawafai kusikilizwa. Nasema kama shehe wakati, lakini pia kumwakilisha mufti wa nchi, kumwakilisha pia rais wa nchi. Ndugu zangu, Ramadhani hii, Ramadhani ina uhusiano mwema wa maendelezo na jamii yote, jamii nzima. Ndio maana Mungu kwenye aya ya ayyuhalladhina.